Malalamiko kwenda kwa waamuzi kwenye kutafsiri sheria 17 za soka yamekuwa makubwa sana. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakidondosha jumba la lawama kwenda kwa waamuzi ambao wamekuwa wakipewa nafasi pia kuweza kuzisimamia sheria 17 za kabumbu. Kuna baadhi ya michezo mikubwa, Simba, Young Africans na Azam. Hii ni michezo yote ambayo inahusisha timu zinazoweza kuwa na mvuto zaidi, na kuna baadhi ya waamuzi ambao wanaonekana kwenye michezo hiyo. Waamuzi hawa wanaonekana kama wanapewa mechi za timu fulani, yani mara kwa mara, lakini si kweli, kwa sababu waamuzi wanapangiwa mchezo kutokana na kiwango chake bora cha wakati huo. Kwa mfano, inapotokea mchezo wa timu zenye mvutano, basi anapangwa mwamuzi bila kujali mkoa anaotoka au timu anakotoka kulingana na uzito wa mchezo husika. Lakini hata ukiangalia kwenye mashindano ya FIFA na CAF kuna waamuzi ambao wanaonekana mara kwa mara. Hata hapa nchini kuna waamuzi wameteuliwa na CAF baada ya kupata mapendekezo na kuwapatia beji ya kimataifa. Hata wao pia wanaendelea kutumika hivyo. Sio kwamba wataendelea kutumika hao hao, na wataendelea kupanga waamuzi wenye sifa kulingana na uzito wa mchezo ama michezo husika. Nimefanya mazungumzo maalum na Nasoro Hamduni, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi. Sasa swali langu la kwanza nimemuuliza ni kwa namna gani adhabu ambazo wao wanazitoa kwenda kwa waamuzi husika zinasaidia kupunguza makosa ama kuondoa makosa kwa kiwango gani zaidi kwa waamuzi ambao wanachezesha ligi ya NBC Premier League. Ungana nami kwenye mazungumzo maalum na mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Nasoro Hamduni kupitia YouTube channel hii.
Kwanza naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amesababisha tuonane, tusikilizane mpaka sasa hivi. Kwa swali lako zuri la makosa ambayo yanachukuliwa hatua, kwanza hatua zinazochukuliwa ni changamoto ambayo inamsababisha yule aliyechukuliwa hatua ajifunze yale aliyoyafanya kwa kujikosoa mwenyewe kabla ya kukosolewa na wenzie. Kwa hiyo changamoto hiyo ya hatua tunazochukuliwa kama TFF au bodi ya ligi ninasababisha hao waamuzi sasa hivi waangalie kwamba TFF au bodi ya ligi iko makini kabisa kufuatilia mwenendo wa waamuzi kwa tabia za ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Na adhabu ambazo mnazitoa sasa, mwenyekiti, zinasaidiaje kupunguza haya makosa sasa ambayo yameonekana kidogo kama kuleta mushkeli mkubwa zaidi kwa kwenda kwa mashabiki ambao ndio wadau wakubwa zaidi wa mpira?
Ni kweli, kwanza adhabu ni sehemu ya mchezo. Unapofanya kivibaya ni lazima uadhibiwe, na hiyo inaleta kwa sababu gani? Nyinyi mnaona jinsi ambavyo tunapochukua hatua kali kwa waamuzi wanaosababishia matatizo kama hayo. Kwa hiyo sisi kama TFF tunasema wazi kabisa kwamba adhabu hizo ni moja ya sisi kuhakikisha kabisa kwamba waamuzi wanakuchezesha mpira vizuri, na naamini kabisa waamuzi wanaobakia sasa hivi mnaanza kuona kwamba waamuzi wanakuwa makini katika uchezeshaji sasa hivi.
Ukijaribu kufuatilia, Uingereza wana mfumo ambao wao wanautumia kama mwamuzi anabainika kufanya makosa makubwa kwenye mchezo, basi wao wanaamua kumpeleka katika madaraja ya chini. Kwa mfano kama yuko ligi kuu anashushwa kwenda kuchezesha championship, na hii huwa inakuja baada ya kutokea shida ya mwamuzi Craig Pawson ambaye alishushwa ngazi za chini zaidi kwenda kuchezesha championship. Mmewahi kufikiria pamoja na adhabu ambazo zinatokea pengine kuijumuisha hii pia katika adhabu yake kwa ajili ya kuendelea kudumisha weledi zaidi ndani ya kiwanja?
Kwanza ni vizuri zaidi hayo uliyozungumza, kwanza ni changamoto ambazo na sisi nafikiria tuzifanyie hilo jambo, lakini pia kanuni zetu pia zinatuambia sasa huyo mwamuzi tunamteremsha Champions League, kwa hiyo ndio aende akavurunde huko Champions League au First League. Kwa hiyo ina maana kama anashindwa kutafsiri sheria kwa sheria 17 kwa kiwango kizuri kabisa katika ligi kuu, ina maana championship kule hawataki kusimamiwa vizuri. Kwa hiyo sisi kama TFF tutaendelea tena kusimamia adhabu kwa waamuzi ambao hawatosimamia sheria 17. Hiyo ni mojawapo tunaichukua kama changamoto hiyo, au kama ni maoni hayo ya kuyafikiria hapo baadaye.
Na mwenyekiti, natamani kusikia pia kumekuwepo na baadhi ya waamuzi ambao wamekuwa wanaonekana wakichezesha michezo mara nyingi zaidi au michezo mikubwa mara nyingi. Kwa nini wamekuwa wanaonekana mara nyingi katika michezo fulani ambao wao wamekuwa wanachezesha?
Na kwa nini wasionekane? Na kuuliza kwanza, kwa nini wasionekane kuchezesha? Kwani kasoro yake nini? Kuonekana tu au hawafanyi vizuri?
Kwa maana yake mnawapa kipaumbele zaidi wale ambao wanaonekana kufanya vizuri zaidi hata kwenye rotation ya namna ambavyo wanaweza wakashiriki kuonyesha michezo mingine.
Ni vizuri zaidi kwa sababu mwamuzi anapofanya vizuri zaidi anapata mechi nyingi na anapata mechi zenye mvutano nyingi. Sasa kama mnamuona kwamba anachezesha mechi nyingi anafanya makosa, labda mtuambie, lakini kama anafanya vizuri tuendelee kuwaunga mkono, tuwape moyo ili watufanyie kazi yetu vizuri.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo kwamba mwenyekiti, tutaendelea kuwaona zaidi waamuzi hawa wakiendelea kuchezesha zaidi kutokana na kuperform vizuri zaidi kwenye kuzitafsiri sheria.
Waamuzi wote wataendelea kuonekana na kupangwa vizuri katika michezo yote. Sio mwamuzi mmoja wala wawili, tuna waamuzi wengi na mtaendelea kuwaona waamuzi wengi tu. Sasa hivi tuna vijana wengi ambao wanakuja vizuri, mtaendelea kuwaona.
Changamoto gani ambazo mnazipitia pamoja na wakati ligi haijaanza mlikuwa mmeweka pia namna ya kuweza kuongeza ule utimamu wa mwili na mambo mengine kuhakikisha waamuzi ligi inafika wakiwa wao wakiwa timamu kimwili, kiakili na hata kwenye kutafsiri hizo sheria. Changamoto gani ambazo sasa hivi mwenyekiti mnazipitia kiasi cha kwamba mnahitaji muda kuendelea kuziboresha zaidi?
Changamoto kwenye swala la elimu hatuna, tuna kalenda zetu ambazo tunazifanya na kalenda hizo tunazifanya kila baada ya miezi mitatu. Kuna waamuzi wanaitwa pale kwa ajili ya kufanyiwa semina. Hata juzi tulikuwa na Young Talent ambayo ilikuwepo, waamuzi wa tunasema LTB walikuwepo, wamemaliza tarehe 16, wameanza tarehe 16, wamemaliza tarehe 20 na kidogo hapo, tarehe 21 walikuwepo hapo. Kwa hiyo tuna kalenda hiyo nzuri na tunahakikisha kabisa waamuzi tunawaita mara kwa mara kwenye semina zote pindi mabadiliko yanabadilika au kwa kalenda yetu. Lakini kwa sasa hivi changamoto tulionayo ni kwamba waamuzi wanatoka mikoa mingi na panahitaji gharama aidha kwa kupitia TFF au wao wenyewe. Kwa hiyo sasa tunachofanya sisi tumefungua madarasa kwa mtandao na ambao kila siku walimu wanatuma maswali, wanaeleza na klipu kuwatumia na kuwahabarisha waamuzi. Kwa hiyo changamoto tulionayo ni umbali tu kwa kusanya kwa pamoja, lakini changamoto iliyoko sasa hivi hatuna changamoto kubwa. Kwa sababu gani? Mitandao sasa hivi ya kijamii inafanya kazi vizuri tu, walimu waamuzi wanapata elimu nzuri tu.
Nini sasa rai yako kwenda kwa wadau ambao wanatusikiliza kwa sasa, pengine wanatamani kusikia neno lako katika eneo ambalo wewe unalihudumia?
Ni kweli wa rai yangu kwa wadau wa soka, kwanza sisi kama TFF yale yote yanayotendeka kwa kupitia waamuzi ambayo yanaonekana na wakwaza, hatujawatuma. Sisi ni lengo letu ni kwamba tunawapanga waamuzi wakafanye vizuri zaidi, na ndio maana tunawachukulia hatua. Rai yangu sana kwa wadau, naomba waendelee kuwa wavumilivu pale wanapoona kuna jambo lolote tunawakwaza, tujaribu kutukosoa kwa ustaarabu, watushauri, na pale tunafanya vizuri watupongeze, ili tuweze kusimamia vizuri, kwa sababu mnajua mpira ni wetu, TFF ni yetu na Tanzania ni yetu.
Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana na asante sana kwa kuungana nasi na tunashukuru sana kwa ufafanuzi wako.
Nashukuru sana, asante sana.